بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1445, katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika kikao kilichopita tulimalizia kuelezea tukio la Makuraish kuwakata mafungamano na miamala Banu Hashim na kuwatenga katika sehemu ambayo walikaa kwa miaka mitatu, hakuna anayefanya biashara na wao ya kuwauzia au kununua kutoka kwao. Kadhalika jambo la kuoa wao, kuoa au kuolewa binti zao, na taja ambao Makuraish waliwapangia Banu Hashim ili kuwatia dhiki wamtoe Mtume sallallahu alayhi wasallam, wawamakinishe wao kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ili wammalize asiendelee na da'wa yake. Tukaeleza namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyotengeneza asbab mpaka ili jambo likaisha. Lakini pia tukazungumza kuwa katika hali kama hii ya uzito waliokuwa nao, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa aendelea na da'wa mpaka lilipoisha. Lilipoisha, kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min ash-shi'bi yad'u ila Allah ta'ala. Walipotoka katika lile bonde la Shi'b Abi Talib, hapo hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea na kazi yake, akaendelea na da'wa, kuwalingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'adat Quraish li sharri ma min kufr والصد عن سبيل الله تعالى والشدة على رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه. Na huku upande wa pili Makuraish wakazidi katika kufanya inad kwenye kufuru waliokuwa nayo, bali na kuzidi kuwazuia watu katika njia ya Allah na kuwa wakali dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Wadhalla Abu Talib yahutu ibn akhihi, na huku upande wa pili Abu Talib amhami mtoto wa ndugu yake, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayamna'uhu ila an lahaqahu al-marad washtadda bihi, kamlinda amtetea mpaka akashikwa na maradhi. Alikuwa mtu mzima, maradhi yakamzidia sana, na katika hali ya maradhi haya Makuraish wakahisi kuwa huenda ikawa ndiyo ataondoka Abu Talib katika hali kama hii. Idhin hawala almushrikuna maratan ukhra an yufawidhu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam baina yaday Abi Talib. Siku zote da'wa za batil haziwezi kusimama kwa miguu yake kujitetea isipokuwa kwa njia za ajabu ajabu sana. Tizama Makuraish wamejaribu kwa mara nyingine kukaa kufanya mazungumzo ya masikilizano baina yao na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele ya ammi yake Abu Talib. Hawawezi kujitetea kihoja kuwa sisi dini yetu ni ya haki kwa hoja moja, mbili, tatu. Twendeni kwa ammi yake tukayazungumze mambo kijomba, kwa lugha ya kwetu tukayazungumze mambo kijomba jomba. Wewe bwana, haya maneno yaleta balaa, sasa wewe wacha, nyamaza, na sisi pia tutanyamaza. Na hivi ndivyo wanavyofanya mtu wa batil mpaka leo. Mpaka leo akisimama kijana kwa mfano akalingania katika sunna, utaona makhurafi wenda kwa babake, zungumza na mwanawe, aharibu, asema sisi hivi, asema kuomba maiti ni shirki, na sisi mambo tushayazoea. Si mtoe dalili, si msimame misikitini mueleze watu kuwa nyinyi mko kwenye haki kwa dalili. Wao wataka mambo kuyapeleka kijomba, na hivi ndivyo wanaofanyika. Ya nini bwana? Alafu na wazee maskini ikiwa kusoma utaona ya nini mwanangu bwana, kwani kuna nini? Hao jamaa zako kila siku wako hivi hivi, wewe ndio waje leo waleta balaa. Hii dini hii haipeleki kijomba. Lakini angalia katika sera kuna mafunzo makubwa sana ndani yake ambayo hutoyasikia kwenye maulidi haya. Kwenye maulidi ya kuzungumza sera hii, kwenye maulidi hakuzungumzwa sera hii, ni sehemu tu ya sera yazungumzwa, na hiyo sera yenyewe inayozungumzwa kwingine hutio mambo ya uongo mengi kwa ndani, lakini haya hutoambiwa kwa sababu ndio wamo ndani yake. Kwa jamaa wakaenda kwa nani? Kwa ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Likhawfihim an tu'ayyirahum al-arabu in ataw ba'da wafatihi bimunkarin ala ibn akhihi fayaqulun tarakuhu hatta idha mata ammuhu tanawaluhu. Kilichowapelekea Makuraish kwenda kwa Abu Talib kumshtaki Mtume sallallahu alaihi wasallam ili wapewe mazungumzo baina yao wao na Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ya ammi yake, ni hofu waliokuwa nao Makuraish kutokamana na maneno ya Waarabu, yani makabila mengine ya Waarabu yatawazungumza wao vibaya ikiwa atakufa ammi yake kisha wakamfanya jambo baya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watakuwa wakisema wamemwacha mpaka alipokufa ammi yake ndio wakamfanyia vile. Kwa ili kuondoa udhuru kama huo, twendeni bwana kwa ammi yake kabla hajafa. Watasema lakini walikwenda kwa ammi yake wakazungumza naye, lakini yeye ndio afanye nini? Hasikii. Yeye hasikii. Falamma ishtaka Abu Talib wa balagha Quraishan thiqaluhu, Abu Talib alipoumwa maradhi yakamzidia, Makuraish wakafikiwa na habari za ule uzito aliokuwa nao na maradhi aliokuwa nayo. Qalat Quraish ba'daha li ba'd, Makuraish wakaambizana wale sanadid kwa kubwa wakaambizana, inna Hamza wa Umara qad aslama, kuna hawa watu wawili wamesilimu, Hamza na Umar. Tulieleza huko nyuma namna alivyosilimu Hamza na namna alivyosilimu Umar. Na Hamza na Umar wamepishana katika kusilimu kwa siku tatu. Yani huyu asilimu, na lilikuwa ni pigo kubwa kwa Makuraish kusilimu kwa Hamza, sababu Hamza alikuwa ni mtu ajulikana baina Makuraish na ushujaa na kuwa haogopi, na hawa watu ni muhimu sana katika da'wa.
Kupata watu hawaogopi katika dawa, hawarudi nyuma, hata akaja nani aje atakayekuja hajali, asimama katika haki sawa sawa. Kisha akaja Umar asilimu, tuambia Rasulullah, alasna ala alhaqi, sisi ndio tuko kwenye haki, wa hum ala albatil, na wao kwenye batil. Mbona tujifiche? Tujificha na sisi tuko kwenye haki. Asilimu tu Umar, na tumeeleza hapa, auliza nani BBC hapa Makka, akiambiwa kitu akipeleka kila mahali, ambiwa mtu fulani mfuata. Umar ansilimu, mimi leo nakuwa Muislamu. Jamaa hata akujibizana hapo hapo, Umar bwana ashakuwa mmoja wao. Na yeye aliposilimu Umar ndiyo mwanzo masahaba kuanza kuweza kuswali kwenye Al-Kaaba mbele za watu baada ya Umar kusilimu. Sasa atakaofahamu ile athari kubwa mpaka imewapiga kipigo Makuraish, ikawa katika watu wote waliosema hawa wawili hawa, Hamza na Umar, hili limewaathiri sana. Ikawa wakizungumza lazima walitaje hili, inna Hamzata wa Umara qad aslama, Hamza na Umar washasilimu. Waqad fasha amru Muhammadin fi qabail Quraish kulliha, na jambo la Muhammad baina kabila ya Quraish, watu wote, hupati familia isipokuwa kuna mtu afanya nini, ameingia katika Uislamu. Fantaliqu bina ila Abi Talib, hebu twendeni jamani kwa Abu Talib ammi yake. Falyakhudh lana ala ibn akhihi falyu'tihi minna wallahi ma na'manu an yabtazuna amrana. Twendeni jamani kwa Abu Talib, amzuie kijana wa ndugu yake huyo, tuwe na mazungumzo baina yetu na yeye, tusikizane katika hili jambo. Wallahi sisi tukiwaacha hao watatushinda katika jambo lao, hivi linavyokwenda hili latushinda. Na mfano wake ni kama leo, angalia da'wa ya sunna inavyoenea kwa kasi sana, alafu huwezi kuizuia, huwezi kuizuia. Aina ma halat sunna, sunna ikiingia mahali popote pale, intaqalat albid'a, ile bid'a waiona yaondoka. Na hii ni kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Watu wakijua haki wataifuata tu. Hasa mtu akisikia maneno ya kweli tu, si ndio dini ya sawa hii? Kwa haki itaenea hata wakiwa wale watu wa batil wana nguvu za kimali, wana nguvu za kisilaha, wao watakavyokuwa. Kwa ikawa hili jambo limewatia wasiwasi. Famasha ilayhi ashrafuhum, wale watukufu katika watu wa Makka wakaenda kwa nani? Kwa Abu Talib kwa ajili ya mazungumzo. Watu wazima wakaenda. Wakanu 25 rajulan, jamaa walikuwa 25. Minhum Utbah ibn Rabi'a wa Shaybah ibn Rabi'a. Utbah wa Shaybah ibn Rabi'a hawa wawili walikuwa ni ndugu, Utba na Shayba kwa ndugu hao. Wa Abu Jahl ibn Hisham. Usisahau katika listi yoyote ya balaa balaa huyu lazima awepo, huyu mwendawazimu lazima awepo, aitwa Abu Jahl. Kila mahali yeye yupo, balaa yote mpaka siku atakapouawa. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akasujudu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, akamuita huyu ndio Firaun hadhihi al-umma. Firaun bwana yumo yeye. Umayyah ibn Khalaf pia yumo, Abu Sufyan ibn Harb, Al-As ibn Wa'il, Al-Aswad ibn al-Muttalib, Al-Aswad ibn Abd Yaghuth na wengineo wakawa wako pale, wamekwenda kwa Abu Talib. Sasa fikiria kile chumba kitajaa kiasi gani? Chumba kizima kimejaa wakubwa wa Makuraish wamekuja pale kuja kuzungumza na Abu Talib.
Faqaddamu rajulan minhum fasta'dhan lahum ala Abi Talib faadhina lahum, wakamtanguliza mmoja katika wao, nenda katuombee idhni. Kaenda kapewa idhni Abu Talib, wakaingia ndani. Falamma dakhalu alayhi qalu, walipoingia pale ndani kazungumza na Abu Talib akamwambia hivi, ya Aba Talib, innaka kabiruna wa sayyiduna faansifna min ibni akhik, wewe mkubwa wetu tena bwana wetu tukuheshimu, hebu tufanyie uadilifu juu ya huyu kijana wa ndugu yako. Huyu kijana wa ndugu yako aleta balaa hapa huyu, hebu muangalie vizuri. Watu walikuwa na mambo yao hapa, Lata, Uzza, Manata na Hubal, yeye kaja hapa kaleta balaa. Famurhu faliyakuffa an shatmi alihatina wanada'ahu wa ilahahu. Hapa ndio mwisho utafikia. Mwambie awache kututukania miungu yetu. Leo mwambie awache kututukania mashehe wetu. Tukana mashehe bwana. Allahu akbar. Binadamu wale watu, yale yale mambo yarudi yetu. Mwambie awache kutukana miungu yetu, na sisi tutawacha kutukana Mungu wake anayemwabudu. Unaona? Na leo utaona watu wa baba sema mwambieni waache kutukana mashehe zetu bwana. Yaani hata kama wale mashehe wanaoita mashehe zao waongo wakubwa, wewe nyamaza tu, usiseme waongo. Wasema uongo wapoteza watu, wewe nyamaza tu, usiseme kitu. Sio kuwa watetea. Angalia, nikwambie kitu kimoja, waweza kuthibitisha. Angalia katika jambo fulani, huyu katika dini asema uongo, usifikirie watakaa watetee waseme la, bali ule ni ukweli. Sio wao wajua ni uongo, si ati hawajui. Wajua kuwa kile kilichosemwa na yule mtu ni muongo, muongo kabisa, wala hata siku moja hawezi kutetea wakasema ni kweli. Lakini wakwambia basi wewe nyamaza na sisi nyamazie yenu. Sio? Ndio nasema kuanzia mwanzo nataja kwenye darasa, hao waona dini jambo la kijomba jomba, la pelekwa na nyamaza na mimi nitanyamaza. Sote tuko hivyo, tufanye sote mambo, kila mmoja afanye mambo yake kivyake. Watakia nini bwana? Na waweza kupata watu wazima wakwambia hivyo, watakia nini wewe bana? Kuingilia watu, waambiwa hivyo, kuingilia watu. Tena yule mzee akiwajiona na hikma sana, akwambia mwangalie fulani, haingilii mtu. Ushamwona mtu akimsema vibaya? Ile ni fani yaitwa fani ya unafiki, ya kujidhihirisha kwa kila mtu kwa sura anayoipenda yeye. Humwambii mtu ukweli. Lakini haya yanayofanyika kwa hawa watu wa batil ndivyo hivyo hivyo inavyofanyika kila mahali. Katika mambo ya kijahilia mojawapo ni hili. Kwa sisi mwambie akome kuwatukana miungu yetu, asiseme miungu yetu haidhuru wala hainufaishi. Kwani yadhuru wanufaishi? Wao wajua haidhuru wala hainufaishi. Asiseme sisi tukiomba kupitia masanamu yetu washirikina, asituite hivyo, atutukana yule. Tuite nini? Mwalima amfanye shirki. Yani wewe wamuona mtu yofanya shirki huyo, umwambie kwa hiki mnachokifanya si shirki. Tuiteje sasa? Wewe wafanya bid'a, wewe uzushi katika dini ya Allah, wachafua dini ya Allah, kisha watu wa haki wafanye nini? Wanyamaze, kwa sababu nitasemwa vibaya mimi. Utakuwa hauko katika mwenendo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu sikiza hapa jawabu atakalolipata. Na katika lafzi nyingine, qalu ya Aba Talib innaka minna haythu qad alimta, wewe wajua cheo chako kwetu sisi, tukuheshimu bwana. Maneno mazuri sana. Waqad hadharaka ma tara, na limekufikia wewe lile unaloliona. Watakhawafna alayka, na sisi tukuogopea wewe, huenda ukawa ndio maradhi yako ya kuondoa duniani. Waqad alimta alladhi bainana wa baina ibni akhika, na wajua yale yanayojiri baina yetu sisi na mtoto wa ndugu yako. Fad'uhu fakhudh lahu minna wa khudh lana minhu, Falyakufa anna, hebu mwite bwana tusikizane hapa, sikilize sisi tunataka nini na yeye ataka nini. Amwambie akome bwana na sisi, akome na sisi. Wanakufa anhu, na sisi pia tutamnyamazia, asituambie kitu na sisi tumwambie kitu. Waliyada'ana wa dinana wanada'ahu wa dinahu, atuache sisi na dini yetu na sisi tutamwacha yeye na dini yake. Kila mmoja ajiangalie mambo yake. Mwasikia maneno vizuri hivi hivi ndivyo alivyomwambia Abu Talib. Fab'atha ilayhi Abu Talib. Abu Talib wale mabwana walipokuja na maneno yao haya, akatumana aitwe nani? Aitwe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tizama makini, sikiliza makini mambo ya ajabu yanafanyika hapo. Fajaa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fadakhala al-bayt, akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia kwenye nyumba ya nani? Ya ammi yake, akaingia. Wabainahum wa baina Abi Talib qadru majlisi rajulin, wale watu 25 waliokaa pale ndani, ikawa kuna nafasi pale karibu na yule mgonjwa ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna nafasi ambayo aweza kuingia nani? Yule mtu mmoja ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, akakaa karibu na nani? Na ammi yake. Fakhashiya Abu Jahl in jalasa ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ila jambi Abi Talib an yakuna araq lahu alayhi. Abu Jahl bwana akaona huyu aketi karibu na ammi yake pale, ammi yake atakuwa na huruma huruma na yeye, maanake atakuwa yuko karibu na yeye pale. Kwa pale tukimwacha akae pale aweza kumwathiri yule ammi yake akawa dhidi yetu sisi. Fawathaba, jamaa likasimama hapo hapo, alikuwa jibonge na tumbo tumbo hivi, likaruka hivyo hivyo jibonge Abu Talib, Abu Jahl. Ukisoma tutakufikia inshallah katika vita vya Badr alipokuwa yuwafa, Ibn Mas'ud alipanda. Unajua Ibn Mas'ud alikuwa kijitu kimbamba hivi, alikuwa mwembamba mdogo hivi, radhiallahu anhu, mtu mdogo, si hana mwili mkubwa. Akamketia kwenye tumbo lake juu, ikawa kama nketia mlima, mpaka yule Abu Jahl akamwambia laqad irtaqaita martaqan sa'ban ya ruway'at alghanam, umepanda mahali pakubwa hapo wewe mchungaji mbuzi wewe, lina madharau mpaka lafa. Wallahi dude hili ovu hili, mpaka iwafa ambaye Mas'ud, hapo mahali umepanda pakubwa wewe mchungaji mbuzi waketi juu ya tumbo langu. Na Ibn Mas'ud akamkata kichwa, akachukua kichwa chake akampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, huyu hapa tushammaliza kabisa. Sasa jamaa, hebu fikiria vile lilivyo vile, likaruka hivyo hivyo. Wao wepesi katika batil au mwepesi mtu kama fawathaba fajalasa fi dhalika almajlis, pale alipokaa pale akaruka pale ili Mtume sallallahu alaihi wasallam awe wapi? Awe mbali na ammi yake, hata akizungumza naye azungumze naye kwa mbali. ولم يجد النبي صلى الله عليه وسلم مجلسا قرب عمه فجلس عند الباب. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupata sehemu ya kukaa karibu na ammi, ikabidi akae mlangoni kule kwenye mlango wa chumba huko mwisho. Faqala lahu Abu Talib, Abu Talib akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ibn akhi, haulai ashrafu qaumika qad ijtama'u lak. Abu Talib amwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hebu watizame hawa ndio jamaa watukufu wa watu wako, waheshimiwa watu wako, wamekuja wote wamekusanyika hapa kwa ajili yako wewe. Liyu'tuka waliyakhudhu minka, ili wakupe na wewe wape wachukue kutoka kwako. Yani tufanye uadilifu hapa. Na katika lafzi nyingine, haulai mashiyakhatu qaumika, hawa ndio watu wazima wa jamaa zako. Waqad sa'aluka an takuffa an shatmi alihatihim, walalamika bwana, wakwambia ukome bwana kuwatukana miungu yao. Hii lugha kututukana hii yatumika na kila mtu wa batil.
Tukana bwana yule, tukana yule, tukana. Na ukisikia wanavyozungumza yale matusi wanaoyatoa mpaka mamako na babako watamtukana, lakini wala si matusi hayo, wala si matusi kabisa. Kuna mmoja nimesahau, kuna kitabu chaitwa Da'watu al-Imam Muhammad Abdul Wahhab, nimesahau jina. Almuhim chazungumzia kuhusu da'wa ya Imam Mujaddid rahimahullah ta'ala na mawqif ya almunawiin, wale wanaompiga vita tangu wakati alikuwa rahmatullah alayhi. Kuna mmoja ameandika maneno ya ajabu sana, kumbuka kisoma ile maneno katika kumtusi al-Imam al-Mujaddid. Tena kwenye kitabu andika bwana, asema Muhammad Abdul Wahhab babake si Abdul Wahhab, babake ni Ibilisi. Sikiliza vizuri, kama kuna matusi nishayasoma ya kumtukana huyu bwana, sijui kama kuna kama hili. Babake alipotaka kumuingilia mamake, Ibilisi akamtangulia. Sikia hivi hivi, ikawa yule babake afikirie yeye ndio babake, si babake, yule mwana haramu, babake ni shetani. Umeelewa? Si matusi hayo. Mashaallah, mashekhe wakubwa wale, pumbavu. Alafu mkija mkiambiwa matusi, wewe watutukana wewe. Si ndio walivyosema Quraish kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kuna matusi kama haya machafu, mtu mpaka azungumza ardhi ya mtu kwa sababu amezungumzia tauhid, akawalingania watu katika tauhid na kuwatoa katika shirki biidhnillah, na kuwalingania watu katika sunna na kuwatokana na bid'a. Hii ndiyo jaza yake, mpaka atukanwa kuwa babake si Abdul Wahhab, ni shetani. Haya maneno washazungumza, walikuwa wakimpiga vita Imam Mujaddid rahmatullah alayhi. Wewe muangalie yule Dahlan, yule Zaini Dahlan, al-Imam wala hakuwa mwana wa chuoni, bala tu wao jamaa zetu kidogo tu hivi, al-allama muhimu mpinga Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah. Huyu aliketi katika asri, aliishi katika asri, asema na wakana yukhfi fi qalbihi id'a an-nubuwa, na alikuwa Muhammad Abdul Wahhab aficha katika moyo wake madai ya kudai utume. Tayib, tuko na wewe sasa. Hapa ndio nikiwaita watu wajinga kama hawa. Ikiwa ameficha ndani ya moyo wake, wewe ulijuaje? Hebu nikuulize, simuona ule ujinga ambao watu wengine wanao? Wewe useme kuwa waona huyu huyu mtu mbaya sana, kwa nini? Katika moyo wake yeye wantukana. Wewe wajuaje kitu kichoko ndani ya moyo wa mtu? Ati katika tuhuma anazotuhumiwa alikuwa ndani ya moyo wake aficha kudai utume. Si umeelewa? Sasa swali litakuja kwako wewe, umejuaje na alikuwa mficha ndani ya moyo wake? Ukiwa mtu wa bid'a wa mjinga sana. Sasa akizungumza anamwambia yatukana huyu, hatutukani nyinyi, mwasema zaidi ya hayo, tena makubwa mno mnawezungumza. Hii mifano tu ninawapa, lakini ile bahthi yule kijana aliyoifanya ya kuzungumza hii da'wa na wale walikuwa wakimpinga, nafikiri ni bahth jamii hivi katika mujallad niko nayo maktaba. Ukisoma utaona vituko vya ajabu sana na namna ule upinzani waliofanya dhidi ya huyu imam rahmatullahi alayhi, na mengi katika yale madai ndiyo haya haya leo khurafiyun wanaoyadai. Turudi hapa. Abu Talib amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, waqad sa'aluka an takuffa an shatmi alihatihim wayad'uka wa ilahaka faqbal minhum faqad ansafuka. Wao wasema watamnyamazia Mungu wako wewe na wewe wanyamazie miungu yao. Kwa hiyo wamefanya uadilifu kabisa, basi wakubalie hilo, wakubalie hilo. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia hivi, araaitum in a'taytukum hadhihi, hebu nipeni habari nikiwapa hilo kwa mfano, hal antum mu'tiya kalimatan, nyinyi mtanikubalia mimi neno moja peke yake, nataka kwenu neno moja peke yake, In antum takallamtum biha malaktum biha al-arab, hilo neno mkilitamka nyinyi mtawamiliki Waarabu wote watakuwa chini yenu. Nyinyi ndio mtakuwa viongozi, Waarabu wote watakuwa chini yenu. Wadanat lakum biha al-ajam, na wale wasiokuwa Waarabu pia katika mataifa mbalimbali yote yatakuwa chini yenu. Yani bimaana mtaumiliki huu ulimwengu mkikubali kutoka kwa hii neno moja tu. Na katika riwaya nyingine Abu Talib alimwambia, ya ibna akhi ma turidu min qaumika, kwani wewe wataka nini kwa hawa jamaa zako? Kuna kitu gani wewe wataka? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, uridu minhum kalimatan wahida, mimi nataka neno moja peke yake kwao. Tadinu lahum biha al-arab, Waarabu wote watakuwa chini yao hao. Watuaddi ilayhim al-ajamu al-jizya, na wasokuwa Waarabu, yani akusudia wa Roma, akusudia wa Furs, watalipa jizya kwa wao, watalipa kodi kwa wao. Qala Abu Talib kalimatan wahida, neno moja tu peke yake. Qala sallallahu alaihi wasallam kalimatun wahida, nataka kwao neno moja tu peke yake. Faqala Abu Jahl la'anahu Allah, na'am wa abika wa 10 kalimat, wacha moja, 10 tutakubalia, sema. Na katika riwaya nyingine qala Abu Jahl min bain alqaum inna hadhihi la kalimatun murbiha, ikiwa neno hilo tukilisema sisi tutawamiliki Waarabu wote na pia Waajemi pia watatulipia sisi kodi, basi hiyo kalima ni kalima ambayo ina faida nyingi sana ndani yake. Lanu'tiyannakaha wa 10 ma'aha, tutakupa hilo neno tulikubali na 10 ongeza juu, acha hilo moja, ongeza 10 juu. Fama hiya, neno gani hilo? Qala sallallahu alayhi wasallam, qulu la ilaha illa Allah watakhla'una au afwan taquluna la ilaha illa Allah watakhla'una ma ta'buduna min dunihi. Mimi nataka mseme la ilaha illa Allah, muache vyote mnavyoviabudu pasi na Allah. Basi hakuna jua wewe ni mjombangu, wewe ni nyani wangu, basi nitawacha kuwatusi nini, maanake wao waita matusi, ndio? Basi kila mmoja mnyamazie mwenzake, hamna mambo ya kijomba jomba, ni hili limoja. Semeni la ilaha illa Allah, semeni la ilaha illa Allah, na muache kuabudu vyote hivyo mnavyoviabudu pasi na Allah. Tukubaliane hapo basi. Faqala Abu Talib, wallahi ya ibn akhi ma ra'aytuka sa'altahum shatata, wallahi kijana ndugu yangu sioni kama umewaambia jambo baya, hakuna tusi hapo. Haya jamaa, wasemaje? Umewaambia maneno mazuri, la ilaha illa Allah, waseme la ilaha illa Allah, waache wanaviabudu pasi na Allah. Kwa ni kama yeye akakubali. Amma zu'ama'ul mushrikin fasaffaqu biaidihim, ama wale zuama wale, mmoja wao zaim, wale viongozi wale wa Makuraish wale, wakaanza kupiga makofi kwa mikono yao hivi, yani kama kukata tamaa. Thumma qalu aturidu ya Muhammad an taj'ala al-alihata ilahan wahida, e Muhammad, wewe wataka kufanya miungu yote haya tunayoyaabudu tuyawache iwe ni mmoja peke yake anayeabudiwa? Inna amraka la ajabu, wewe jambo lako la ajabu sana, watuletea vituko wewe. Hasa kama leo waambie watu msimuombe isipokuwa Allah, msipeleke ibada zozote kutegemea, msitegemee isipokuwa kwa Allah, kila jambo lenu mwegemezee Allah, wala usimuombe Allah kupitia maiti, wala usiwaombe maiti kama wanavyofanya au ubadul qubur. Wakwambia haya imekuja dini mpya bwana. Dini mpya yasemaje? Yasema asiombwe isipokuwa Allah peke yake. Wajiona mko salama jamaa, jambo lako la ajabu. Thumma qala ba'dhum li ba'd innahu wallahi ma hadha ar-rajulu bimu'tikum shay'an mimma turidun. Kisha wakasema Wallahi huyu mtu huyu hawapi kile mnachokitaka, hata mkakaa muda gani hapa hawapi hicho mnachokitaka. Fantaliqu wamdu ala dini abaikum, nyinyi nendeni bwana, endeleeni na dini ya babu zenu. Hatta yahkum Allahu bainakum wa bainahum, mpaka Allah atakapohukumu baina yake yeye na nyinyi. Elewa, Makuraish wasema nani atakayekuhukumu? Allah. Si ati hawamwamini Allah, wamwamini Allah, lakini wana njia zao katika kumfikia Allah subhanahu wa ta'ala kupitia masanamu. Ndio shirki waliokuwa nayo. Si kuete hawajui Allah yuko. Allah yuko, yeye ndo atakayehukumu baina yetu. Si wao ndio wanasema wa idh qalu allahumma in kana hadha huwa alhaq min indika faamtir alaina hijaratan min, wajua kuwa Allah yuko. Sema Allah ndiye atakayehukumu baina yetu na yeye, sisi tuendelee na mambo yetu. Thumma qamu min wa hum yaqulun, kisha wakasimama kutoka pale huko wakimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi lanashtumannaka wa ilahaka alladhi ya'muruka bihadha, wallahi sisi wewe tutakutukana na huyo Mungu wako anayekuamrisha haya, tutakutukana sana. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha mwanzo wa sura Sad. Sad wal Qur'ani dhikr, na apa kwa Qur'ani yenye mawaidha ndani yake. Bali alladhina kafaru fi izzatin wa shiqaq, lakini waliokufuru wamo katika majivuno na upinzani. Wameambiwa haki lakini wajivuna, wana kibri, hawataki kuikubali haki. Kisha Allah akasema ahlakna min qablihim min qarni, mataifa mangapi tumeangamiza kabla yao. Fanadau wala tahina manas, na wakapiga kelele wakati waadhibiwa, lakini wakati wa kuokoka ulikwisha pita, adhabu ikishuka basi. Waajibu an jaahum mundhirun minhum, na walistaajabu kuwajia muonyaji anayetokamana na wao wenyewe. Waqala alkafiruna hadha sahirun kadhab, na makafiri wakasema huyu ni mchawi muongo. Yani wakimsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mchawi na ni muongo. Aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab, amewajalia miungu wote kuwa ni Mungu mmoja tu, hakika hili ni jambo la ajabu. Kisha sikiliza wakaambizana nini? Wantalaqa almala'u minhum animshu wasbiru ala alihatikum inna hadha la shay'un yurad, na wakaondoka wakubwa kati yao. Tukio hili sasa, huku wakiwaambia wenzao, nendeni zenu na dumuni katika miungu yenu. Wasbiru ala aliyatikum, wana watu wa batil wasubiri katika batil. Wewe washangaa kuna watu wa haki wengine ashindwa kusubiri katika haki, wakati watu wa batil wasubiri katika batili yao, wana ukakamavu kisawasawa katika batili yao, bali wahusiana kusubiri katika nini? Katika batili yao, wakijisifu katika ile subra waliokuwa nayo, katika ile batili waliokuwa nayo. Wakimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam wasema in kada la yudhilluna an alihatina laula an sabarna alaiha, kidogo tupoteze huyo, tuache kuabudu miungu yetu, lau kama hatukuwa na subra juu ya kuabudu. Kwa wajivunia ile subra waliokuwa nao katika batil, wakaambizana wasubiri, inna hadha la shay'un yurad, kwani hili ni jambo lililopangwa. Hao wamepanga, ni mipango tu hii. Leo watu wa sunna kila aina ya balaa waambiwa. Kuna neno sasa hivi ndio laanza kutrend sasa, waambiwa hawa wantumwa na Mayahudi hawa, wallahi sema hivi. Sasa huwa wasikia dhiki ukiwatumia ile clip ya Al-Jufri, sema nini? Ana uhibbu al-yahud. Du yule jamaa amewauza kweli yule. Al-Jufri ameuza masufi sana, amewauza yani bure, tamaduni thamani. Yeye mwenyewe anasema, wewe khurafi wewe atakwambia nyinyi mtumwa na Mayahudi. Chukua ile clip mpige pa, mwambie hiyo hivyo vipi hiyo. Al-Jufri mwenyewe asema ana uhibbu al-yahud hivi, kisha Maratan ukhra, tena rejelea mara nyingine, nasema tena, ana uhibbu li Allah yahshuruk ma'ahum, Allah akufufue na wao hao unaowapenda, si wawapenda wewe, Allah akufufue na wao. Sisi tuwapenda masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tumpenda mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, twawachukia Mayahudi, twawachukia kwa ajili ya Allah. Sasa wewe utajipanga mwenyewe, kila mmoja atafufuliwa na yule anayempenda. Almar'u ma'a man ahabba, kila mmoja atakuwa pamoja na yule anayempenda. Utajipanga huko mbele. Hii sasa hii imewatandika sasa, wao watunga tunga tu mambo ili wachafue sura ya watu wa haki. Hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa ambiwa hili jambo amelipanga. Alipanga lini? Alipanga lini hili jambo? Miaka 40 ankana nyinyi hawaambii chochote. Baada ya kupewa utume, baada ya miaka 40 ndio aanze kuzungumza, kisha limpangwa hili. Ma sami'na bihadha fi millati al-akhirah in hadha illa ikhtilaq, sisi hatukusikia haya katika mila hii ya mwisho, haya si chochote isipokuwa ni uzushi tu, jamaa ametunga yeye haya mambo. Kisha wakaendelea mbele ya sura, Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza waliokuwa nao washirikina. Na hiki ni kikao cha karibu ya mwisho. Baada ya hiki kikao, kinachofuata si kuwa ni kikao amekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, la, ni tukio la kufikiwa na mauti sasa Abu Talib. Jamaa walikuwa na bidii sana kuhakikisha kuwa Abu Talib atakufa katika nini? Katika shirki. Na hili insha Allah nitakuja kulieleza na faida nyingi zilizoko ndani yake katika tukio hili la kufa kwa Abu Talib katika hali ya shirki wal iyad billah. Pamoja na kuwa alimtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam maisha yake, alijitolea kwa mali yake na kwa nafsi yake kwa ajili ya kumtetea mtoto wa ndugu yake tu kwa sababu ni mtoto wa ndugu yake, lakini hakukubali Uislamu. Hali yake tutaieleza insha Allah katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.